Naam, mtazamaji wa TBC1, Rais anazunguka katika uwanja huu akiwa katika gari la wazi pamoja na mkuu wa majeshi Jenerali Mwamunyange akipungia wananchi mkono, kuwasalimia. Ni furaha kweli kweli, ni furaha kweli kweli katika maadhimisho haya ya miaka 51 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kumbuka kwamba yote haya ni matunda ya waasisi wa taifa hili, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Abeid Amani Karume. Pengine Ana, karibu na wewe uweze kuelezea na pamoja na mwenzetu Msangu hapa, kwa pamoja tukijumuika kuwaelezea, kuwahabarisha Watanzania.
Na mtazamaji wa TBC1 pamoja na ZBC, unachoona mbele ya televisheni yako, rais anaendelea kuwasili, amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tunakufahamisha kuhusiana na historia ya muungano huu. Mwenzangu Msangu Mohamed atakwambia kuhusiana na hati ya makubaliano ya muungano huu adhimu.
Na mtazamaji wa TBC1 na ZBC, misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na katiba ya Zanzibar mwaka 1984 ni hati ya muungano za mwaka 1964. Hati za muungano zilitiwa saini na waasisi wa muungano tarehe 22 Aprili 1964, na hapo Tanganyika na Zanzibar kuwa Jamhuri ya Muungano Tanganyika na Zanzibar. Rais anasalimia na vijana tofauti hapo na wageni waalikwa kwa furaha kabisa, anapungia mkono.
Na ni nderemo, vifijo, hoihoi hapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wakimshangilia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ndio baba wa taifa hili la Tanzania, akisindikizwa na pikipiki hizo ambazo zina mvuto wa aina yake, na wale ambao wanaendesha wakiwa wamevalia mavazi meupe. Anaendelea kupunga mkono hapa ikiwa ni ishara ya kuwasalimia wananchi pamoja na viongozi ambao wamewasili hapa katika uwanja wa Uhuru kushuhudia maadhimisho ya miaka 51 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, umri wa mtu mzima. Lakini katika jukwaa hapa unaweza kuona vijana wale wakiendelea kupunga na rangi zao nyeupe. Haya, rais anawasalimia kwa upendo kabisa wa Tanzania. Amina.
Ana, siku zote huwa nafurahishwa hasa na jinsi ambavyo ule upekee wa rais huyu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jinsi anavyopenda kuwasalimia kwa ishara ile mwa.
Haya, na pikipiki hizo zinapendeza kweli kweli zikiendelea kuingia hapa katika uwanja wa Uhuru wakimsindikiza Rais Jakaya Kikwete. Tuko pamoja TBC1 tunashirikiana na ZBC. Hii pia ni ishara ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar.
Ni kweli. Kabla Msangu hajaendelea kuzungumza Ana, tuna mambo mengi ya kujivunia katika awamu hii ya nne, awamu ya Rais Jakaya Mrisho Kikwete, kutokana na maendeleo ambayo yamefanyika kwake, na kubwa hasa wa Tanzania ambalo tutaendelea kujivunia ni hasa ule uthubutu wake wa kuamua sasa wa Tanzania kutoa ile ruksa ya kuweza kuingia katika ule mchakato wa kupata katiba mpya. Na kumbuka sasa kinachosubiriwa ni kuweza tu kuipigia kura.
Naam, labda nimpe nafasi pia Msango Mohamed aseme mawili matatu, lakini kama alivyokujuza Amina, katiba inayopendekezwa iko tayari na imehusisha Tanzania za bara pamoja na visiwani. Msango Mohamed, endelea kuzungumza kuhusiana na hili.
Na tukumbuke tu kwamba kauli mbiu miaka 51 ni miaka ya muungano, tuhudumishe amani na ushikamano, tupigie kura ndio katiba inayopendekezwa na tushiriki katika uchaguzi mkuu.